We, kuna huyu msichana anaitwa Spincha Omencha. Hmm? Anaitwa Spincha Ongenja. Hmm? Huyu msichana ako pale Lebanon na kuna story nataka tuisikize mimi na wewe. Hmm? Na kama kuna mtu yoyote anajua huyu msichana, atuambie kama ni ukweli ama huyu msichana anajaribu kukon Wakenya pesa. Hmm? Huyu msichana tu kukuguzia tu kaindo kidogo. Huyu msichana ako pale Lebanon na anasema alipoteza pesa, alipoteza vitu za duka za tajiri yake, na walikuwa watu kadhaa, watu wengi ndio walikuwa wanafanya pale. So wakati duka iliibiwa, wamekuja kudividiwa the gharama ya hiyo duka na ika happen kila mtu sijui anafaa kulipa elfu ngapi dollars, unaona. So yeye amechangisha changisha na saizi amebakisha $12,000 ambayo anaomba Wakenya wasaidie kumchanga. Before hata niongee sana, wacha ni tuwatch hii video polepole, Na uisikize kwa makini kama unamjua, kama unatoka area yoyote around huyu msichana ama kama ni familia, utuambie kama ni real story ama ni kitu ame come up naye, sawa?
Hello, Wakenya, naitwa Spinica Ogenje, niko Lebanon na nafanya kazi kwa nyumba pamoja na kwa shop. So kuna vitu ziliibiwa kutoka kwa shop. Huwa hapa kwa shop huwa wanaleta ufunguo wananiachia, tena asubuhi tena wanachukua wanaenda kufungua, jioni wananiletea naeka. So ikawa hiyo siku funguo hazikukuja na mimi nikasahau kuambia boss funguo hazijakuja. Bahati mbaya huo usiku vitu zikaibiwa kutoka kwa shop. Vile ziliibiwa, kesho yake wakati walipata vitu ziliibiwa na kamera zilikuwa tampered. Niliulizwa ufunguo nimepea nani, ndio nikakumbuka sikuwa nimeletewa jana yake, nikamwambia ufunguo hukukuja. Wakaniuliza mbona sikusema ufunguo hukukuja, nikamwambia nilikuwa nimesahau. So wakasema maybe ni deal tulikuwa tumefanya na ni deal wafanyikazi walikuwa wamefanya vitu zichukuliwe, mbona sikusema ufunguo haukukuja. So wanasema hiyo ndio makosa yangu, na tukaambiwa tutoe pesa, of which nimejaribu penye naweza, zangu zenye zilikuwa na walikuwa nazo zenye zilikuwa zinafaa kwenda home zifanye kazi, ilibidi wakatie ndani. Alafu pesa of late zenye zimetumwa ni leo zimetumwa $1,604 zimetumwa kutoka Kenya. Ukiwaambia waongea na watu wa humu wanakataa, wanasema hawajui kitu, wanataka kuona ni pesa. Watu wote wenye walikuwa tunafanya kazi huko tulikuwa watu 10 kutoka country tofauti tofauti, na wote wametoa, nimebaki peke yangu. Sasa hii nimebakisha $12,496 ndio niweze kumaliza kulipa hizo pesa. Sina tumaini hata kidogo. Nitaweka hapo receipt mtaona. Hata wakati niliwaambia wapeane nini zao, namba zao, passport zao, ID zao, watumiwe pesa, walinisema nipeane ID, passport yangu. Nikatuma passport yangu, babangu akaomba pesa, akapata ni 220,000 ambazo kwa dollars ni $1,604 ambazo zilituma. Nitaweka receipt hapo mtaona. Sasa nimebakisha $12,496 ndio nimalize, na wanasema mimi ndio nimewachelewesha kazi yao kuendelea, wengine wote washatoa na wamenipea siku chache. Simu yangu huwa wanachukua wanakaa nayo. Kama jana usiku nilipewa simu saa 5, nikaambiwa niongee nayo 10 minutes niangalie kama pesa zimetumwa. So tena wakachukua. Sasa hii ndio nimepewa niangalie kama pesa zimeingia. Sina tumaini, sina mtu yoyote wa kulilia. Nimekuja kuwalilia nyinyi, mnisaidie. Kuna siku mbili hata kukula ni shida, juu chakula haiwezi ingia, maji tu. Yeah.
So nisaidieni, nisaidieni, msiniache. Tag Eric Omondi asiniache. Kuna siku jana Wednesday, Thursday ndio Friday, siku ya mwisho, sina tumaini. Tag Eric Omondi tafadhali anisaidie. Simu watachukua, sitakuwa na simu, but nitaweka simu ya babangu na ya bwanangu, hizo mbili nitaweka, hao ndio mnaweza pata. Mimi simu napeana, watachukua simu, sitakuwa na simu tena. Yeah, labda nitafute watu wachache Facebook online na TikTok niwatumie video wasambaze. Ni pesa tu wanataka waniweke huru, au wengine wote wako huru, ni mimi peke yangu.
Okay guys, Mmesikiza hiyo story, mmesikia hiyo maneno video yake yenye amenitumia, Amenishare hiyo video.
Yeah, nimechoka kulia.
Na kulingana na hii statement zake, mi kuna pointi kadhaa somehow najaribu ni amini na kuna venye tena najaribu nisimuamini.
Leo watu wakisimama pale.
Wewe kwa maoni, wewe venye umewatch hiyo video, unaona kama huyu msichana ni ukweli ako kwa hatari, ni ukweli huyu msichana amefungiwa mahali na amepewa, imebaki, alikuwa amesema imebaki 2 days afanye nini? Auawe. Unaona? Baada ya kupoteza hiyo pesa ya tajiri yake. Sitaki kurudia hiyo story kwa sababu kila mtu najua amesikiza. So, mimi kuna hapa kitu imenichanganya. First tukianza na introduction yake, hapo ndo point mimi inaanza kunitolea soko kufanya nisifanye nini? Nisi muamini. Nataka nikusomee vitu, yani nikuambie kitu kadhaa, vitu kadhaa yenye mimi nafanya simuamini na vitu kadhaa yenye nafanya somehow tena nikae na muamini. Kwa sababu introduction, kama mtu kabisa uko kwa shida, venye tunajua wasichana wenye wako majuu, Kama mtu ako kwa shida, inafaa uanze na mimi fulani fulani natoka mahali fulani na mimi ni mtoto wa fulani, mimi, na, yani ujiintroduce vizuri, at least watu wajue venye wanaweza locate your family. Una get? Yeye amejiintroduce yeye peke yake, atuambii baba yake, atuambii anything about family. So hata hatujui hizi pesa anasema ati baba yake alikuwa anachangisha huku Kenya, alichangisha wapi ambaye tukuisikia, tukuiona kwa mtandao? Anasema baba yake alichangisha sijui 101, 1006, $1,620 na saizi amebakisha $12,000 kulipa deni. So hapo kwa introduction kwanza mimi imenipiga chenga kidogo. Tukikuja tena kwa story ya huyu msichana, anasema ati nini? Ati sijui pesa ilifaa sijui watume kwa akaunti zao watu wamepotezwa pesa zao, lakini wakakataa. Sasa inafaa pesa mnatuma kwa akaunti yake ndio yeye anapeana. Unaona? Hapo kuna question mark nyingine mimi nimeona hapo hivyo. Alafu huyu msichana, Na ndio maana nataka tusemezane hapa, kama kuna familia inamjua hii jina ati Spenja Ogenja, kama kuna mtu anajua hiyo familia, juu hatujui hata inatoka upande gani, amepeana details nusu nusu, asemi mimi natoka sehemu fulani fulani, mimi ni mtoto wa fulani. Ielezee, sababu kulia kwa video haikuangi ashua ya kusema ati ya kuhakikisha, yani ya kujaza, ya kwenda kwa kujump to conclusion ya ati huyu msichana sababu analia ako in danger na ako nini, ako in danger, yani situation yake iko mbaya sababu analia, ako serious. Hapo ametag sijui Eric Omondi atajwe nini nini, mfikie Eric aende amchangishie pesa kwa sababu ako Lebanon na amepoteza pesa ya matajiri wake. Na reason ya amepoteza pesa ya matajiri yake ati sijui ufunguo, yani story yake inakaa somehow ka script ka kitu mtu amekaa akafikiria akachora. Sababu anasema watu wengine wote wameshikwa wakalipa, sijui wa Ghana, wapi wapi, walikuwa watu kutoka nchi tofauti tofauti. Yeye Mkenya ndo hajamaliza kulipa deni yake. Haya, isitoshe aelezei ni amount ngapi total walichajiwa kuilipa.
Yeye anatupea tu a sum of imebaki balance ya $12,000, which is $12,000, hiyo ni around karibu pesa nyingi, elfu mamia na kitu hapo hivyo. Hmm? So atupee exactly amount, tuliambiwa tulipe pesa fulani na fulani. So tumelipa hii, imebaki hii, na wametuambia sasa ikifika hii wakati nini ni hivyo. Haya, tena aje, hii ni serious situation, na that's why nasisitiza hapo kwa kutaja familia. Kama ako really in a serious kwa hali ya ile serious, hmm? Ingefaa peane location ya wazazi, at least watu wangekuwa wanajua venye watafikia familia to confirm kama msichana yao hali inaendeleaje, wamefikia wapi, kumeenda aje, kama wanawasiliana na wale wenye duka wenye walipoteza hizo pesa, wenye wanadai pesa zao. Sasa yeye hajapeana any details, ndio maana unaona watu wengi wanaiona ni kama kascam, ni kama si ukweli. But anyway, ametaja ako na mzee, ametaja ako na baba. Maybe hizi video itashare ifikie baba yake, akuje aambie watu mimi ndo mtoto wake, mimi ndo baba yake, hivi na hivi na hivi na hivi, ama mimi ndo mzee yake, ama mimi ndo sister yake, na tutajua ukweli ikifikia hapo, si ndio? Anyway guys, thank you for watching. See you next.